Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiongozwa na upendo utafanyaje?
When you're led by love, you overcome sin.
Utaishinda dhambi. Upendo ni nini?
What is love?
Upendo ni nini?
What is love?
Upendo una maana nyingi kubwa.
Love has a lot of great meanings.
Lakini wengi wanavyojua maana ya upendo
But a lot is how they know love is different.
ni tofauti. Wengi wanajua upendo
A lot know love
kama mapenzi.
as intercourse or love.
Kuna tofauti ya furaha
There is difference between joy and pleasure.
na raha. Ndio hivyo hivyo kuna tofauti ya upendo
It's the same as the difference of love
na mapenzi.
and relationship.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanafikiri wana upendo, kumbe wana mapenzi
There are people, they think they have love, but they have affection.
au feeling tunaweza kusema kwa lugha ya kawaida. Watu wengi wanafikiri nampenda huyu mtu, kumbe ana mapenzi naye.
A lot of people, they say, I love this person, but they have feelings for them.
Tofauti ya upendo na mapenzi inatokana na vitu vifuatavyo.
The difference between love and feeling, it comes from the following things.
Nitasema kimoja ili nisitoke kwenye topic yangu.
I'll say one of it that I stop in my topic.
Inatokana na sababu.
It comes out of a reason.
Mapenzi yanakuja ni muda kwa muda.
Feelings come in time.
Mapenzi yana muda, lakini upendo hauna muda.
Feelings have time. But love, it doesn't have time.
Ni wa milele.
It's eternal.
La ina muda, ila fulani ya milele.
Pleasure is of time, but joy is eternal.
Sasa leo nataka nikupe maana ya upendo wa kweli.
Today I want to give you the meaning of love, the true love.
Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Let's go to 1 Corinthians.
sura ya 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
na za malaika, kama sina upendo,
kama sina upendo,
nimekuwa shaba iliayo
nimekuwa shaba iliayo. Maana yake hata kama unanena kwa lugha,
na upatu,
Even if you speak in tongues, you speak with God.
unaongea na Mungu, lakini kama hauna upendo, hauna Mungu.
But if you don't have love, you don't have.
Amen. Ndio maana leo tunaona watu wananena kwa lugha, lakini hakuna matokeo ya lugha yao wanayonena.
Amen. That's why we see people speaking in tongues, but there's no impact of the language that they're speaking in.
Tunashangaa yuko busy ananena kwa lugha, lakini lugha haibadilishi maisha yako.
You see somebody busy speaking in tongues, but the tongues doesn't change your life.
Kinachobadili maisha yako ni upendo.
What changes your life is love.
nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Ndio. Ndio.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza
Na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, ijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
kuhamisha milima, sina upendo si kitu mimi.
kama sina upendo si kitu mimi.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Upendo huvumilia.
Hizo zinaanza maana za upendo. Kabla ya maana za upendo, maana yake ndio unaona upande huu ambao Yesu alisema
It means that you see this part that Jesus said,
watakuja mbele zangu watasema nilitoa pepo kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni kwangu siwajui.
they will come before me. They say, I cast out demons in your name. But I'll tell them, go away from me, I don't know you.
Niliponya,
I healed.
niliombea watu,
I prayed for people.
nilifungua watu kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni kwangu siwajui.
I delivered people by your name. But I'll tell them, go away from me, I don't know you.
Maana yake ni hii
This is its meaning.
kwamba chochote unachokifanya,
That anything that you do,
hata kama ni kizuri na kinampa matokeo na matunda Mungu, kama ukifanyi kwa kusudi la upendo ulionao kwa Mungu wako,
even if it's good and it gives impact and fruits to God, if you don't do it in the purpose of love you have for God, it is zero.
hiyo ni zero. Kwamba okay, unaombea watu,
That you pray for people, okay?
lakini aim yako ndani ni nini?
But what is your aim within?
Unaombea watu ni kweli, lakini ndani yako kusudi la kuombea watu ni nini?
You pray for people, yes. But the purpose within you, what is it to pray for people?
Kama ndani yako unaombea watu lakini ndani yako kusudi la kuombea watu ni ili upate fedha,
If within you, you pray for people, but the aim of praying for people is to get money,
haiwezi kukuletea matokeo.
it can't bring impact for you.
Kama kusudi la kuombea watu ni ili ujulikane,
If the aim of praying for people is that you're recognized, that you're popular,
uwe maarufu, haiwezi kukuletea faida.
it cannot bring impact to you.
Kama kuombea watu au kufanya kazi kwa bidii ni ili uwe na impact kubwa, kama ni kanisa kubwa,
If praying for people or working in efforts is that you have great impact, that is a great church,
ndani yako haina faida.
within you, it has no benefit.
Kama unakesha, unafanya kazi kwa bidii, lakini lengo ni ili mtu fulani au watu fulani wajue kwamba wewe ni mtu uliyefanikiwa au ni mtu mwenye Mungu.
If you go overnight, you work effort, the purpose is that certain people, they know that you're a person who has prospered or you're powerful.
Misheni yako sio kiungu, ni bure.
Your mission is not godly. It is for nothing.
Lakini kama unafanya chochote kwa lengo, kwa sababu unampenda Mungu,
But if you're doing it, anything, for the purpose because you love God,
ndo utaona matokeo
that is when you see the impact
ndani yako. Mwambie jirani yako, ndani yako chochote unachokifanya, lengo la hicho unachokifanya ndani yako ni nini?
within you. Tell your neighbor, within you, anything that you do, the purpose or the aim that you do within you, what is it?
Lengo sio unachokifanya.
The aim.
Watu wengi wanaangalia nje, bwana huyu anafanya hivi, anafanya hivi, anasema huyu anavyoomba hivi anampenda sana Mungu.
A lot of people look at the outer part, that is doing this and that. When he prays like this, he loves God.
Hatukupimi upendo wako kwa Mungu kwa yale unayoyatenda nje, ila tunakupima upendo wako kwa Mungu kwa yale yatakayotokea kukukwaza, namna utakavyo yashughulikia.
We don't measure your love to God with what you do outside. We measure your love for God with what that will happen to offend you, on how you will deal with them.
Upendo huvumilia,
Namba moja, lazima uwe mvumilivu. Mtu mvumilivu
Someone who is patient.
ndo mwenye upendo. Amen.
Amen.
Upendo ufanyaje? Uvumilia.
huvumilia, ufadhili.
Ufadhili. Upendo ni kujitoa.
Love is offering yourself.
Watu siku hizi sio watu wa kujitoa kwa wengine.
People do not offer themselves to others.
Akikupa kitu ana target, inawezekana wewe huijui, lakini ameshakuangalia, alishakuona wewe ambako huoni.
When they give you something, they want it. They've already looked at you. They've seen where you can see.
Kwa unaona tu anakukarimu. Leo watu hawana fadhili ya kweli.
People do not have true kindness.
Hawana fadhili ya kweli.
They don't have true kindness.
Mwingine atakupa zawadi, lengo atafute namna gani ya kukufikia kirahisi.
Others will give you a gift. The purpose is to look of how to reach simply to you.
Upendo unafadhili bila kutegemea fidia.
Love is kind without depending on getting something back.
Unatakiwa kumpenda mtu na kumpa bila kutegemea kuchukua chochote kwake.
You're supposed to give them kindness without expecting anything from them.
Kwa lugha nyingine, upendo ni majukumu, uvumilivu,
Patience, kindness.
fadhili,
Upendo hauhusudu.
au usudu,
Upendo hautakabari,
au takabari, au hesabu. Watu siku hizi mpaka wanahesabu walichokufanyia.
People are counting nowadays what they've done.
haujivuni,
Au jivuni,
haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake,
Au kosi kuwa na adabu. Upendo haumkosei mwenzio adabu. Siku hizi watu wanaweza yani mko wewe anakulipua tu.
Love doesn't go against the other.
Angalii sijui nani yupo, sijui nani, sijui wageni, sijui wakwe.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu.
Hauoni uchungu. Au hesabu mabaya. Hapo hapo kwenye kuhesabu mabaya. Mtu anasema umesahau nilikusamee juzi.
Says,
Nilikusamee jana.
have you forgotten that I forgive you?
Umesahau ulinikosea. Yaani wewe umekuwa kila saa unakosea na nakusamee.
Every time you're wrong and they forgive you.
Umesahau.
Have you forgotten?
Umefanya hivi nimekusamee.
You did that and I forgave you.
Umefanya hivi nimekusamee.
You did this and I forgave you.
Umefanya hivi nimekusamee.
You did this and I forgave you.
Au mwingine ukikosea leo wanasema hivi anafukua yote ya nyuma.
Or when you're wrong today, they bring up all the ones in the history.
Sio anadili na leo yaishe. Anaanza. Wewe na wewe umezidi sasa.
They start.
Unasahau au anakushughulikia hilo.
You forget.
Au anasema ndio maana na siku ile.
It says, that's why, that's why.
Mtu wa ndio maana ni mgumu kusamehe.
Lakini ukiwa na upendo, imani,
Read that. When you have love, faith,
tumaini.
hope,
Unaweza ukawa na imani, una upendo, una imani, una tumaini, mambo yanatokea.
you may have faith, you have hope, and things happen.
Lakini katika yote, ukitaka kuweza kufanikiwa kwenye hii dunia,
But in all, if you want to prosper in this world,
ipe nafasi ya kwanza neno moja inaitwa upendo.
give the first position to love.
Upendo, ndio maana nimesema upendo, ukiongozwa na upendo utaishinda dhambi.
And that's why I said love. When you're led by love, you'll overcome sin.
Amen.
Amen.
Utaishinda dhambi.
You will overcome sin.
Kwa nini?
Why?
Watu wana makwazo kiukweli.
People have offenses.
Lakini kama hauna tunda, kipande kinachoitwa upendo, kila siku utakuwa mtu wa kukasirika kila siku.
But if you don't have the fruit, the peace that is called love, you always be a person of being angry.
Kwa nini leo shetani amevuruga upendo?
Why has the devil scattered love?
Kwa sababu tuko nyakati za mwisho.
Because we are in the last times.
Tuko nyakati za mwisho.
We are in the last days.
Kwa sababu upendo ni Mungu.
Love is God.
Na upendo ndo Roho Mtakatifu ambaye anakupa nguvu ya kushinda dhambi.
And love is the Holy Spirit that gives you the power to overcome sin.
Ukiwa na upendo
If you have love,
hautapata dhambi ya hasira. Ukiwa na upendo utasamehe na kuachilia.
when you have love, you forgive and let go.
Ukiwa na upendo mtu atakuuzi, pambana naye hapo, ukimaliza imeisha, tunaendelea.
When you have love, someone will offend you, you tackle them there and you finish up and move on.
Ukiwa na upendo utavumilia madhaifu ya wengine.
If you have love, you'll be patient on others' weaknesses.
Amen.
Amen.
Sema upendo.
Say love.
Kwa upendo utakusaidia wewe kuishinda dhambi.
So love helps you to overcome sin.
Mathayo sura 24 mstari wa 12.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na nini?
na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
And because the iniquities have abound, the love of many will be cold.
Msomee jirani yako. Kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi. Kwa lugha nyingine, sababu ya kuongezeka dhambi.
In other words, there are reasons of increasing of sin.
Dhambi imeongezeka, upendo umepotea.
Sin has increased. Love is lost.
Kwa kila siku maadili yanamomonyoka, kila siku vitu vinabadilika.
So every day the culture is destroyed. Every day things are changing.
Ndio maana tunaona dunia imepoteza upendo.
That's why we see the world has lost love.
Kwa nini? Kwa sababu tuko nyakati za mwisho za maasi.
Because we are in the last times of sin, of rebellion.
Kumbe mtu ambaye hana upendo
A person who doesn't have love is a sinner.
ni mwenye dhambi. Yaani ndio tafsiri yake. Kama hauna upendo, wewe bado ni mtumwa wa dhambi.
That's the interpretation. If you don't have love, you are still a slave to sin.
Upendo hauhesabu mabaya.
Love doesn't count evil.
Upendo unavumilia.
Love is patience.
Upendo ni kujitoa bila kutegemea chochote.
Love is offering yourself without expecting anything.
Upendo hauhesabu mabaya.
Love doesn't count evil.
Mungu akupe roho ya upendo.
May the Lord give you the spirit of love.
Mungu akupe roho ya upendo.
May the Lord give you the spirit of love.
Watu wengi leo tunahangaika kuomba, Mungu fanya, Mungu fanya.
A lot of people today, we struggle to pray. Lord, do this.
Lakini Biblia inasema maombi yako ni kama shaba iliayo, kama debe tupu, hayagusi popote, kwa sababu ndani yako hauna upendo.
But the Bible says your prayer is like a brass. It doesn't touch anywhere because within you, you don't have love.
Haleluya.
Hallelujah.
Maasi yameongezeka, hivyo hakuna nini?
Rebellion is increased.
Upendo umepoa.
There is no love in them.
Amen.
Amen.
Mwambie yako upendo ni Mungu.
Tell your neighbor, love is God.
Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake
That's what Jesus told his disciples.
kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35, akamwambia hivi, wakiwaona mnavyopendana ndipo watajua ninyi ni wanafunzi wangu.
In the book of John chapter 13, when they say you love each other, that's how know that you are my disciples.
Watu watakapoona leo, watu wanashindwa kuokoka kwa sababu kanisa halina upendo.
People fail to be saved because the church has no love.
Mwambie upendo.
Tell them love.
Soma kitabu cha Yohana sura ya 13.
Yohana sura ya 13 mstari wa 34.
Ndio.
Amri mpya nawapa,
Amri mpya nawapa, mpendane
mpendane kama vile nilivyowapenda
kama vile nilivyo wapenda ninyi.
ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Nanyi mpendane vivyo
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Watu wakiona tunapendana ndio wanajua hili kanisa lina Yesu Kristo.
When people see us loving each other, they know this church has Jesus Christ.
Mkipendana ninyi kwa ninyi, ndipo watu wana realize kwamba ninyi ni wafasi, ni wana wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
When you love one another, that is when people they say you're the followers. You are the children of God. You are the disciples of Jesus Christ.
Sema upendo.
Say love.
Sema upendo.
Say love.
Ndipo watajua ninyi ni wanafunzi wa nani?
They will know that you're the disciples of Jesus Christ.
Wa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Warumi anasemaje? Kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anasemaje? Warumi sura ya 8 mstari 35 39. Anasema hivi.
Warumi sura ya 8 mstari wa 35.
Ndio.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Sikiliza, mtu mwenye upendo haachi kupenda kwa sababu yoyote.
Someone with love, he doesn't stop loving for any reason.
Kaniuzi, kanifanya hii.
That has offended me, has done this and that.
Mtu mwenye upendo ana sababu ya kuacha upendo wake kwa mtu anayempenda.
A person with love, he has no reason to leave his love to someone that loves.
Utakiwi kupenda kwa sababu.
You are not supposed to love for a reason.
Upendo wenye sababu, sababu ikiisha upendo unaisha.
Love with a reason. When the reason ends, love ends.
Akasema hivi, upendo ni nini kitanitenga nawe?
He says, love. What shall separate me from you?
Kipi kitakutenga?
What shall separate you?
Eh? Anauliza ni nini?
What is it?
Njaa. Soma.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ndio. Na upendo wa Kristo.
Je, ni dhiki au shida
Je, ni dhiki? Maisha magumu, shida, umwache mmeo au mkeo kisa hamna hela, kazi. Je, mali, dhiki. Malizia hapo. Dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga.
au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ndio, ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo hayo
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye.
Ukitaka ushinde vita kwenye ulimwengu, weka kitu kinaitwa upendo.
If you want to conquer the world, the world.
Amen.
Amen.
Ukitaka uwashinde wabaya wako, watendee mema.
If you want to overcome your evil ones, do good to them.
Ukitaka upate unachokiomba, washinde kwa mema.
If you want to get what you're praying for, overcome them by good.
Asa, lakini pamoja na hayo tunashinda na zaidi.
He says with that, we are more than.
We are more than conqueror.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Lakini kwa sababu ya upendo.
But because of love,
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, yani mauti au uzima, niwe naumwa ninakaribia kufa, niwe mzima,
where I'm sick or I'm almost dead, whether I'm alive,
wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu
wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uweza wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu. Haleluya. Na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Upendo.
love
Hata hali yoyote
in any condition
isikutenganishe na Mungu.
shall not separate you from God.
Unajua kwa nini leo watu wanaingia kwenye nguvu za giza?
You know why people are getting into the power of darkness today?
Kwa sababu
Because
hawakumpenda Yesu Kristo.
they didn't love Jesus Christ.
Walipenda ulimwengu.
Ambapo Yesu anawapitisha kwenye jaribu
They love the world. When Jesus was making them pass through trials that he expected it was late.
aliyoyategemea yamechelewa, ndipo pale anahamisha wazo, anatafuta nguvu za giza ili aendelee kuperform.
That is where he shifts the mind and looks for the power of darkness where he performs.
Yohana wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwanza tu huo mmoja, angalia, anasema wapenzi,
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Tunazijaribu kupitia nini? Upendo Mungu.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo watu leo tafsiri wanaoitumia kama nabii wa uongo, manabii wa uongo ni tofauti.
The interpretation today, those who are using as false prophets, it is different.
Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kila apendaye amezaliwa atokana na Mungu, naye anamjua Mungu.
Everybody who loves is born out of God and he knows God.
Shida watu wanautafsiri upendo tofauti.
The people interpret love differently.
Maana ya upendo wanaienza tofauti.
The meaning of love goes differently.
Mtu mwenye upendo anatokana na Mungu, na yeye anamjua Mungu.
Someone with love, it comes from God. And he knows God.
Watu wanaomjua Mungu hawashikilii mambo.
People who know God, they don't hold on to things.
Watu wanaomjua Mungu hawana matatizo ya kutokusamehe.
People who know God, they don't have problems of not forgiving.
Watu wanaomjua Mungu hawaumizani.
People who know God, they don't hurt each other.
Watu wanaomjua Mungu hawafanyiani unafiki.
People who know God, they do not make hypocrisy upon others.
Lakini leo tuna unafiki mwingi.
But today there's a lot of hypocrisy.
Unachokiita upendo sio upendo, ni mapenzi.
What you call love is not love but feelings.
Yana muda, una limit time, una sababu.
They have time. You have a reason.
Watu leo hawana hofu.
People today do not have fear.
Unaweza kukaa sehemu tu mtu anamsema anasengenya.
They may settle somewhere and they backbite.
Siku hizi hivi, siku hizi vile.
Nowadays, this and that.
Mwambie jirani yako, chunguza maisha yako binafsi.
Tell your neighbor, search your own life.
Alafu kama kuna mahali pamepungua, tengeneza.
Then, if there's a place that is lacking, make it up.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Sababu alisema mtakapoyaona haya mjue mwana wa Adamu yuaja.
He says, when you see this, know that the Son of Man is coming.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, Yesu anarudi.
Brethren, Jesus is coming.
Mambo yameshafika mwisho.
Things have already reached the end.
Wanadamu wameshajaribu kila kitu kilichoandikwa.
Men have already tried everything that is written.
Wanaomjua Mungu wana upendo.
Those who know God, they have love.
Wapenzi, fanyaje?
Na mpendane.
Penda na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
He that does not love has not known God.
Anaendelea, anasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanae kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Umpendi mtu anayekupenda. Wanadamu walikuwa wampendi Mungu na mpaka leo hatumpendi Mungu, lakini Mungu anatupenda.
Men didn't love God. Till today we don't love God, but God loves us.
Kila siku anatuwazia mema, anawaza namna gani abadilishe watu hawa.
He thinks good for us each day. He thinks of how to change these people.
Anasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 11 anasema wapenzi, ikiwa Mungu ametupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kufanyaje? Kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Hakuna mtu aliwahi kumuona Mungu. Lakini ukipenda watu nao waona, ndipo Mungu anakaa ndani yako.
No one has ever seen God. But if you live this That is when God abides in you.
Na mstari wa 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Akaaye ndani ya pendo,
The one who abides in love,
Mungu ukaa wapi? Ndani yake.
God abides in him.
Anasema naye, oh my God, anasema naye akaaye katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Kumbe ukitaka chochote, Mungu awe kiongozi wako, Mungu akae kwenye maisha yako na asiondoke.
Want anything, God is your leader. God stays in your life and not go away.
Unatakiwa ukae ndani ya kitu kinaitwa pendo.
You are supposed to stay in something called love.
Let love lead.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.